Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Bwana, mara baada ya klabu ya Yanga kumtambulisha kiungo Moussa Balla Conte, raia wa Guinea kutoka ndani ya klabu ya CS Sfaxien kutoka kule Tunisia. Bwana, kulikuwa kuna story nyingi sana kuhusiana na Moussa Balla Conte kutakiwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Moja kati ya tetesi ama moja kati ya usajili ambao pengine huenda tumepumzika kwa sababu kulikuwa kuna taarifa nyingi sana ambazo zilikuwa zikimuhusu Moussa Balla Conte, lakini mwisho wa siku klabu ya Yanga imeibuka mabingwa pengine kwenye bato hili mara baada ya kumsainisha Moussa Balla Conte. Sasa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba bwana, imekuwa kama vile sasa wanazomewa kwamba pengine Yanga wameshinda vita na kwa nini pengine imekuwa hivyo na nini. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa msemaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally, bwana, yeye ameandika ujumbe kuhusiana na kile ambacho kimetokea na mara baada ya Yanga kumtambulisha Moussa Balla Conte. Sasa alichokiandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi: Wanasimba, hakuna sababu ya kujisikia unyonge na wala tusijitie pressure. Hii sio hadithi ya sizitaki mbichi hizi, bali uhalisia wa jambo lenyewe. Iko hivi: kwenye ripoti za makocha huwa kuna orodha ya majina mengi ya wachezaji wanaopendekezwa. Ni kweli jina la mchezaji huyo lilikuwa kwenye orodha ya kocha wetu kama yalivyokuwa majina mengine mengi Afrika nzima. Wakati tunashiriki mashindano ya kimataifa, kila mchezaji mzuri mwalimu aliorodhesha jina lake na baadaye kuyapanga kulingana na ubora wa mchezaji husika. Bahati mbaya au nzuri, katika majina yote pendekezwa, jina la mchezaji huyu ndio limekuwa maarufu baada ya kuzungumzwa sana kwenye mitandao. Umaarufu huo ukapelekea interest ya vyombo vya habari na kuteka hisia za mashabiki. Lakini kiufundi hakuna tulichopoteza, kwa sababu kwenye orodha yetu wapo wachezaji bora sana kwenye eneo hilo, tena walipendekezwa na mwalimu mwenyewe, ambao ni chaguo la kwanza na la pili na la tatu. Tusiteteleke, ngome yetu ya usajili haijatikiswa hata kidogo. Muda wa utambulisho mtanielewa, na kazi watakazofanya mtafurahi na mtakubali. Ndicho ambacho amekiandika msemaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally mara baada ya utambulisho huo wa Moussa Balla Conte ambaye ametambulishwa ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo of course amethibitisha kwamba Simba walihusishwa kumhitaji Moussa Balla Conte na kocha ndiye alipendekeza jina la Moussa Balla Conte, lakini mwisho wa siku imekuwa si bahati yao, lakini amewatoa hofu mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wasiwe na wasiwasi, kwani vyuma ambavyo vimependekezwa pia na kocha na vitakapokuja kushuka basi wataelewa show. Kwa hiyo ni moja kati ya kauli ambayo ameisema msemaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwatoa hofu mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambao nimeona comment nyingi sana imekuwa ni namna ambavyo pengine wamejisikia vibaya mara baada ya Moussa Balla Conte kuona ametoa ndani ya klabu ya Yanga. Na tunafahamu kwamba tetesi za kwanza zilihusisha klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kumhitaji Moussa Balla Conte. Na nikukumbushe, tetesi zilianzia pale ambapo wekundu wa Msimbazi Simba walipokuwa kwenye michuano ya kimataifa kombe la shirikisho barani Afrika. Tunafahamu kundi la wekundu wa Msimbazi Simba lilikuwa na timu ya CS Sfaxien. Tunafahamu pia CS Constantine walikuwa miongoni mwa kundi hilo, lakini pia wale jamaa kutoka kule Angola pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa kwenye hatua ya makundi ndipo ambapo Moussa Balla Conte ilionekana kazi yake, na ndio ilianza sasa tetesi ambazo zilikuwa zinamhusisha Moussa Balla Conte kutua ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo baada ya tetesi kuanzia hapo, mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na wanachama pamoja na wapenzi wa Simba waliamini kabisa kwamba Simba wanakwenda kukamilisha usajili wa Moussa Balla Conte, kwa sababu wao ndio walianza kumuona Moussa Balla Conte kwenye hatua hiyo ya makundi, na mara baada ya hapo zilianza tetesi, zikaenda tetesi, na mwisho wa siku tukasikia pia Yanga wanahusishwa na Moussa Balla Conte. Pengine unaweza kuwa unajiuliza Yanga wamefanikiwaje kumsajili Moussa Balla Conte. Bwana, taarifa inaeleza kwamba Yanga walienda kuzungumza na CS Sfaxien Na mara baada ya kumalizana nao ikabaki sasa swala la mchezaji. Kwa Yanga waliachia CS Sfaxien kuzungumza na mchezaji, lakini unaambiwa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba wao walianza kuzungumza na mchezaji, na kulikuwepo na taarifa kwamba mchezaji alikubali kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini Simba walikuwa bado hawajazungumza na CS Sfaxien. Kwa hiyo unaweza kuona pale ambapo pengine Simba walifeli na Yanga waliweza kuwini. Yanga walianza kuzungumza na timu ya mchezaji, Simba akazungumza na mchezaji mwenyewe. Kwa hiyo iko hivyo, lakini mwisho wa siku Yanga wameibuka mbabe kwenye bato hili ambalo pengine ni moja kati ya tetesi ambazo zimechukua muda mrefu sana kuzungumzwa kuhusiana na Moussa Balla Conte. Zilikuwa zinakuja tetesi zinaondoka, lakini tetesi ya Moussa Balla Conte anaenda wapi, anakwenda Simba ama Yanga, ni moja kati ya tetesi ambayo imezungumzwa sana sana, lakini mwisho wa siku tayari Yanga wamekata ngebe na tayari Moussa Balla Conte ni mchezaji wa klabu ya Yanga. Tunasubiri kuona tu Moussa Balla Conte atapewa jezi nambari ngapi, lakini tayari utambulisho ushakwisha kufanyika. Tumeona kwenye peji ya klabu ya Yanga wakishusha picha mbalimbali zikimuonyesha Moussa Balla Conte akisaini mkataba ndani ya klabu ya Yanga, lakini zikimuonyesha pia akiwa na rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo pengine imetikisa kwa upande wa usajili, kwa sababu tunafahamu huu ni usajili wa kwanza kwa klabu ya Yanga na wekundu wa Msimbazi Simba bado hawajaachia usajili wowote, lakini tumeona vilabu vingine kama Azam FC, Singida Black Stars wao tayari wameshakwisha kuachia sajili zao mbalimbali ambazo wamezifanya kwenye dirisha hili kubwa la usajili. Lakini Yanga ni usajili wao wa kwanza, lakini ni usajili ambao pengine unaweza kuwa ndio unazungumzwa kwa sababu hata kwenye tetesi imezungumzwa sana kuhusiana na Moussa Balla Conte, kama ambavyo alikuwa anahusishwa kutoa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini tumeona kile ambacho amekiandika msemaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally amethibitisha kwamba ni kweli walikuwa wanamhitaji Moussa Balla Conte, lakini iko hivyo kwamba Yanga wamefanikiwa. Lakini kama ambavyo nimezungumza, amewatoa wasiwasi. Tunafahamu Simba wameendelea kuhusishwa na tetesi mbalimbali za baadhi ya mastaa ambao wamehusishwa kutua kwenye kikosi hicho. Pengine huenda yakaja majina makubwa kuliko hata jina la Moussa Balla Conte. Ni kusubiri na kuona, kwa sababu tayari ameshakwisha kuanza na thank you. Kwa sasa kinachofuata ni kuona wachezaji wapya wakishushwa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ni akina nani hao? Pengine ni majina makubwa, ama pengine huenda wekundu wa Msimbazi Simba wanajifariji mara baada ya kuona Yanga amewini kwenye bato hili. Tunasubiria na kuona nini ambacho kinakwenda kutokea kwenye dirisha hili kubwa la usajili. Pande zote mbili, Simba na Yanga, wamejinasibu kufanya usajili mkubwa na bora kwenye dirisha kubwa hili la usajili. Nani atafanya bora zaidi? Nani atamuini mwenzake? Tunasubiri na kuona. Kwa sasa dirisha la usajili liko wazi na tunaendelea kuona kama ambavyo tumeshuhudia kwa Yanga wakishusha chuma, pengine kwa wekundu wa Msimbazi Simba pia huenda hivi karibuni wakaanza kushusha vyuma. Kwa hiyo ni kusubiri na kuona nini ambacho kinakwenda kutokea, lakini kubwa zaidi ni usajili wa Moussa Balla Conte na kauli ya msemaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya taarifa ambazo zilikuwa zinawahusisha kumhitaji Moussa Balla Conte na kwa nini pengine imetokea ametua ndani ya klabu ya Yanga. Tumesikia kauli ambayo ameitoa. Kwa kubwa zaidi ni kusubiri na kuona nini ambacho kinakwenda pia kutokea kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya pengine kufanyiwa kile ambacho wamefanyiwa na klabu ya
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.